Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto kaweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. So mimi najiuliza, unajua huu ujumbe ambao Hamisa kaweza kuandika hapa design kama ni mtata hivi eh?
Okay. Yaani ni mgumu kuelewa
Ni mtata hivi, ni mgumu kuelewa mpaka utumie akili mpaka utumie maarifa, unajua zile.
sana. Okay.
So Hamisa Mobetto sasa hivi bwana, nadhani tena amerudi tena kwenye yale mafumbo yake ambayo alikuwa anayaposti kipindi cha nyuma sana, mpaka Haji Manara akasema kwamba jamani, msimshangae Hamisa, lakini mimi raiti kama Hamisa Mobetto nisingekuwa kaka yake nisingekuwa damu yake, basi ningemuoa kwa sababu naona wanaume walio wengi wanamchezea Wanaume walio wengi wanamwacha, wanamchezea alafu wanamwacha, kitu ambacho sio kizuri.
Mafumbo yake. Wanamchezea, wanamwacha.
Mwijaku alikuwa ni mshikaji wake sana Hamisa, hadi sasa hivi ni mshikaji wake sana Hamisa.
Kweli.
Yeye kipindi cha nyuma alisema kwamba mtu yoyote ambaye anahitaji kuwa na Hamisa kwa sasa hivi asidhani kwamba atampata Hamisa wa kufanya naye tu mapenzi, bali ni Hamisa sasa hivi anataka mwanaume wa kumuoa.
Mwanaume kumuoa kabisa.
Unaona, so ndio maana Hamisa kidogo amejaribu kuwa single na hata jana tumekuletea interview ambayo aliweza kuifanya kipindi huko kule wapi kule Iringa kule, akasema kwamba mimi sina mtu, nipo single.
Yeah, Iringa. Nipo single.
Unaona, sina mtu kabisa, nipo single.
Kweli.
So ndio maana hata Baba Levo akaanza kusema kwamba sasa kama Hamisa upo single, kwa nini usiolewe na Vunja Bei?
Vunja Bei.
Kwa sababu Vunja Bei pia na yeye yupo single. Afa wanaume wenye hela waga hoi haraka haraka bwana.
Oh, si au wanawake wanakuwaga wanaogopa sijui au yeye kwa sababu anakuwa na hela anaweza kafanya lolote analotaka, anaweza kuchukua hata kutoka fistia, anaweza kuchukua kama mwaka wa pili. Unajua ukienda pale chuo ukienda chuo pale unazungukia jioni jioni watoto wengi wengi wale, "Hii jamani mambo, just wait."
Akakaweka ndani.
Wale unajua wale walembo lembo nini. Kwa hiyo ukiwa na hela Mungu nakupiki mimi na Vunja Bei. Ingia hapo kati. So yani ni kawaida sana.
Kwa ndio maana anachelewa kuoa, sio?
Anachelewa sana.
So Baba Levo akaweza kusema kwamba Hamisa, kama upo single, kwa nini usiolewa na Vunja Bei? Lakini Hamisa kwa kweli maisha yake ya kimapenzi kwa sasa hivi design kama yamekuwa ni maisha fulani hivi ambayo anatuweka katika sana mafumbo.
Yeah.
Unajua zile. So ukizingatia huu ujumbe ambao kauandika hapa, ni ujumbe ambao kwa kweli unaonyesha kabisa kwamba Hamisa Mobetto kuna kitu ambacho bado kinamuumiza moyoni mwake.
Kweli.
Na hatufahamu ni nani, lakini tuna guess kwamba inawezekana akawa anamzungumzia Diamond Platnumz kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye sasa hivi katangaza ndoa.
Kweli.
Ametangaza kwamba kuna harusi inakuja soon ya kwake pamoja na mwanamke mwingine ambaye hatumfahamu.
Ambaye hatumfahamu.
So Hamisa Mobetto ikabidi sasa aandike huu ujumbe ikimaanisha kwamba yeye bwana karidhia.
Okay.
Unajua zile, unajua na mtu sasa na Gigy Money, unaweza ukamtukana mtu, mimi nimesha kuchoka, unakujua ndani mpaka nje, lakini kumbe unaumia.
Okay. Kumbe unaumia. Kumbe unaumia ukishatoka nje ya kamera, ukatoka nje ya kwenye simu yako ambapo upo live, ukabaki peke yako umemute, uko ndani umejifungia machozi, mtu ataanza tu majirani anaanza kuona maji, wewe mama Mailo umemwaga maji, kumbe unalia ni machozi yale.
Kumbe unaumia. Unalia.
Umeona?
Yanatoka mpaka nje.
Yanatoka hadi nje. Kwa hiyo unataka kukubali tu hali kwamba ise bana, kikweli mwanamke niko nampenda au mwanamume niko nampenda.
Unaona? Kwa
Lakini basi kwa sababu kama kufanya hivi, poa bana, acha iwe.
wacha iwe. So Hamisa Mobetto akaweza kuposti hiyo picha ambayo unaiona hapo na kusema kwamba ukipata mtu bora kuliko mimi usijali, nipunguze tu kwenye maisha yako. Such a rifle. Alafu akaweka anasema such is rifle. Akaweka vimoji fulani vya love. Anasema kwamba ukipata mtu ambaye unahisi kwamba yeye ni bora kuliko Hamisa Mobetto, basi Hamisa anadai kwamba mpunguze tu katika maisha yako.
Yeah. Kwenye maisha yako.
Sasa kwa mfano labda Diamond alikuwa na Hamisa, lakini akawa na Zari, akawa na Hamisa.
Alikuwa na Hamisa, alikuwa na Zari, akawa na Hamisa.
Baadaye Zari akaenda, akabaki single, akabaki na mchepuko na Hamisa.
Zari akaenda. Diamond akabaki single. Yaani maana yake yupo na Hamisa kisirisiri.
Hamisa akaonwa sio bora, akaletwa mwanamke mwingine ambaye ni Tanasha Donna Oketch.
Mwingine Tanasha Donna Oketch.
So Hamisa anadai kwamba endapo yeye ukimuona sio bora, basi unamwacha.
Yeah. Yeah.
Majizo alikuwa na Hamisa, wakabahatika wakapata na mtoto, lakini Majizo akamwacha Hamisa akaenda kwa Lulu.
Wakapata mtoto mmoja akaenda kwa okay.
Manake Hamisa alikuwa sio bora.
Da. Kwa manake
Ndio maana anasema kwamba ukipata mtu bora kuliko mimi usijali, manake niache.
kuliko mimi nipunguze kwenye maisha yako. Kwa manake yani anamaanisha
Manake kama sasa hivi sawa, Tanasha sikaondoka, Hamisa ndo kuna skendo skendo hizi bwana sijui nini analeta na Diamond sijui nini, lakini Diamond anadai ataleta mwanamke mwingine, manake Hamisa sio bora.
Yeah. Ni mwingine sio bora. Kwa waendelee kumpunguza. Kitu kingine naanza kufikiria Huenda anaweza kata na maana nyingine ya kwamba yani kuna wale ambao wanamwacha, yani unakuta alikuwa naye kwenye mahusiano Hamisa, baadaye anapata mwanamke mwingine anamwacha, alafu tena unajikuta tena mwanamke yule yule mwanaume ambaye amemwacha Hamisa anaenda kumfuatilia. Umeona kwamba wewe ulipata kilicho bora, basi niache tu nipunguze kwa maisha yako na usiendelee kunifuatilia, kwa maana mimi uliona sio bora ukaenda kwa yule mwingine. Kwa hiyo inawezekana ni kichambo fulani kwenda kwa wanaume zake ambao huenda kuna wengine ambao wanamsumbukia, labda ashakuwa nao, baadaye wakamwacha kwa kupata umepata mtu mwingine mpenzi mpya.
Wanaomsotea, hapo. Maana yake hapo mtu wangu namlenga Mondi hapo.
Inawezekana Diamond analengwa hapo moja kwa moja. Lakini si
Wewe yani wewe ulivyo tafasiri ujumbe.
Hamna, yani mimi naongelea unajua huenda akapita sehemu tofauti, labda ajara, kabla hata jana Majizo, kabla hata jana Diamond, huenda ashakuwa na washikaji. Mimi naamini ashakuwa na washikaji wengine ambao tuwafahamu sisi, ambao sio labda wana majina. Wale wale labda walimwacha kipindi kile hata hajawa na jina, wakawa na watu wengine kwa kumwona yeye sio bora. Sasa hivi ameonekana Hamisa ni huyu hapa, ni mrembo anawaka, kwa cheka kama kapicha yako mtoto amekatika kweli, mtoto muona anawaka kweli, unaona. Sasa hivi wanaanza kumfuata tena kwa sema ukiniona mimi sio bora basi usifanyeje? Anasema kwamba nipunguze kwenye maisha yako, usijali kabisa, hayo ndio maisha. Umeona? Kwa huenda anaweza na maana hivyo, au ndo wale wanaume ambao tunawafahamu sisi bado wanamfuatilia, walimuona sio bora, kama kwa na mtu, kwa na watu wengine, yeye akawa thamani yake imeisha, yani akabidi wawe na watu wengine.
Kwa ujumbe huo kanauma
sana. Kanatia huruma kwanza.
Hapa naona huyu anaitwa Celebrity Comment anasema kwamba kabisa akaweka moto. Haji Manara akasema kwamba mimi napenda sana kukukera. Hamisa Mobetto akaja akasema sana tu. Kwa maana huyu hapa anaitwa Bambina Mek anasema kwamba atoke wapi? Mtu bora kuliko wewe atoke wapi?
Kuliko yeye. Okay.
Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba wewe umesikia wapi?
Popote atapatikana.
Popote atapatikana.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu hapa ni manager wa Alikiba, yeye amekuja na kucomment kwamba anasema si mimi jamani, Hamisa Mobetto bisha, kwamba huyu ndo atakuwa bora kuliko Hamisa Mobetto.
Kuliko Hamisa Mobetto.
So na huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba nakubali, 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 wewe ni bora kuliko Hamisa.
Hamisa.
Mwingine huyu hapa anasema kwamba I love you forever. Hamisa Mobetto akaja akaweka vimoja fulani vya kumbusu. Kuna anasema kwamba umependeza sana dada yangu. Kuna anasema kwamba fact, Mama Dylan. Kuna anasema kwamba wawe looking good my baby cute. Kuna anasema kwamba beautiful mama fantasy. Kuna anasema kwamba wow. Kuna anasema kwamba mama D. Mwingine anasema kwamba nakupenda sana wewe dada. Mwingine anasema kwamba anasema kila siku iendayo kwa Mungu basi lazima nikuwaze. Watu wanamwaza Hamisa Mobetto, unajua zile.
Mrembo yule.
Hiyo mwingine anasema kwamba you are so beautiful Hamisa Mobetto. Mwingine huyu hapa tunaona comment za matangazo. Mwingine anasema kwamba Queen herself. Kuna mwingine anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba hakuna bora kuliko wewe baby.
Wewe ni bora zaidi.
Wewe ni bora kuliko wao.
Okay.
Kuna saa kwamba baby I love you so much. Kuna saa kwamba asante mama, mia nakupenda bora. Kuna saa kwamba dada umependeza sana mpaka nimekuwa na wivu. Kuna saa kwamba that is beautiful. Kuna saa kwamba wow my love. Kuna saa kwamba siwezi kukuacha. Kuna saa kwamba unawaka sana Hamisa. Mwingine anasema kwamba beautiful baby. Kuna saa kwamba my dad. Kuna saa kwamba kijana kinalipa mama. Kijani kinalipa mama. Au sio? Kuna saa kwamba caption 100% nimekubali.
Okay.
Kuna saa kwamba peace kali mjini.
Kabisa. Mrembo. Mrembo mwenye sifa zake.
Kiambio mtu akwambia bwana peace kali. Hatari sana.
Ujielewe kwamba wewe ni mzuri kabisa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.